Tulimsikia kocha akisema kwamba mazingira, aina ya uwanja, basi unampa nafasi ya kutumia mbinu zake ambazo tunaweza tukasema zimefeli hii leo, pia akipoteza mchezo wa pili katika michezo mitatu ya hivi karibuni.
Kema, mbona unacheka vipi? Toa neno.
Cheka Mkazuzu anasema mbinu zimefeli.
Si mbinu zimekwama kwa sababu alisema, alijinasibu kwamba uwanja ni mzuri kwa mbinu zake, basi anaamini kutakuwa kuna mchezo mzuri, na akasema hata watu wasiwaze kuhusiana na gap lile la pointi 10 kwa sababu leo ana nafasi ya kupunguza na kubaki 7.
Na dakika 270 bila bao ambalo limetokana na open play, yani move, watu wamepigana pasi, wamefika, wamefunga dakika 270 mpaka hivi sasa. Fikiri kuna vitu vingi vya kuvizungumza. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya uwanja tactically. Nafikiri kuna vitu ambavyo kwa Simba, kabla kwanza kusema Simba wako sawa, lazima pia tuwatazame wapinzani ambao Simba amekutana nao. Unajua Simba amekutana na timu mbili ambazo zinapambana zisikae chini, lakini kuna timu moja ambayo ipo na msimu bora sana, Mbeya City wapo kwenye
Tuangalie zaidi mchezo wa leo kihamu.
Na game ya leo Kagera nao ndo kama ambavyo nimesema hapo kwenye scenario hiyo, na wametoka kupata matokeo mechi mbili mfululizo dhidi ya Dodoma Jiji lakini pia wamepata leo matokeo dhidi ya Simba. Na kwenye mchezo wa leo sehemu ya kwanza ambayo mwalimu Pablo alianza nayo ni kuanza na false 9, kwa maana ya kwamba hakuwa na namba 9 ya asili wakati game inaanza. Option yake ya kuamini kwamba watakuwa na faida kubwa ya possession, kwa maana ya kwamba watautawala mchezo kwa muda mrefu. Kutawala mchezo maana yake ni kutengeneza nafasi nyingi. Kutengeneza nafasi nyingi maana yake ni kufunga. Hii ni sehemu ambayo Simba walikuwa na target, lakini mwalimu Francis Baraza wa Kagera baada ya kugundua kwamba Simba wanakuja na false 9 bila namba 9, walichokifanya wao walipiga hesabu rahisi sana. Cha kwanza, dakika 45 za mwanzo ni low block defense, wanakaa katika eneo lao wakiwasubiri Simba wanakuja. Na mimi niliona biashara, I mean Kagera walikuwa na uwezo hata kupata bao mapema sana, lakini shida ni kwamba walikuwa wakiwini mipira, walikuwa tu wanabutua mbele bila plan, hakuna mtu ambaye alistick eneo la mbele. Kwa hiyo first half tayari Simba walionyesha wana shida kubwa hasa kwenye numbers. Wachezaji wengi ulikuwa unatarajia kuwa na kiungo ambaye atastick pale mbele kucheza na wale central defenders ama kutengeneza movement ambazo zitawapa uhuru wenzake. Kwa maana unapokuwa na false 9 maana yake unahitaji kuwa na dummy runs ambazo hakuwepo huyo kiungo. Bernard Morrison alikuwa anakuja pembeni, Sako yuko pembeni, Chama yuko pembeni. Kwa hiyo pale kati central defenders wa Kagera wakawa huru. Shida nyingine ikaja kuongezeka eneo la kiungo ambayo yuko Kanut na Mzamiru pia na wao wakajiona wako free, wakawa wanacheza juu ya mstari. Kwa hiyo ile ikasababisha Kapombe, Mohamed Hussein wawe na siku mbaya, kwa sababu in terms of numbers viungo wote timu wachezaji 5 hawakabi, wachezaji takriban 6 hawakabi, una watu wanne tu nyuma ambao wanakaba, timu ikakosa balance. Kwa hiyo walichokifanya Kagera ni kipindi cha pili ku introduction ya Miss Kiza Diego ndo ambayo ilikuja kuamua matokeo. Kwa nini iliamua matokeo? Kwa sababu Diego ana huo ubora, ana uwezo wa kufunga, ni clinical. Kwa hiyo walipokuja kutengeneza zile nafasi chache ambazo walizitengeneza ndo ambazo zikaja kuzaa bao. Kwa hiyo nafikiri tactically ni false nine haikuweza kuwalipa Simba, walikosa mchezaji ambaye alikuwa na uwezo wa kustick, na mwisho wa siku pia hata alivyoingia Meddie Kagere timu ilikuwa haina uwezo wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo credit kubwa kwangu mimi ni kwa Kagera Sugar na kocha Francis Baraza wamefanya kazi kubwa ambayo imewalipa.
Kemba, Simba inawezekana ikawa na shida nyingine nje tu ya kucheza uwanjani, kwa sababu pamoja na kuisifu Kagera kama alivyoisifu Farahani, lakini Simba pia walitengeneza nafasi ambazo zilikuwa zinaonekana shairi wanaweza kufunga.
Nadhani ni ile hali ya kujiamini pindi inapokuwa ni mtu wa mwisho kwenye kumalizia tukio. Nadhani inawezekana kwa sasa hivi ndani ya timu imepotea. Ukiangalia nafasi ambazo zilipatikana ni zile ambazo unatarajia kuona zikimaliziwa na kuwa goli. Hakuna tofauti na nafasi ambayo imepatikana kwa Kagera na imekonvertiwa na kuwa goli. Kwa hiyo mimi nadhani ni ile kujiamini kwa watu ambao wanakuwa mwisho wa matukio kwa sababu ya mwendelezo wa namna timu inavyokwenda. Pressure ni kubwa na kila mtu sasa akifika nyakati zile anahisi sasa yeye ndo anaweza akawatuliza watu wengine, kitu ambacho wakati mwingine concentration na ule umakini unaweza kupotezwa na mgandamizo wa pressure ambao upo kwenye timu. Kwa hiyo mimi nachokiona ni kwamba hiyo pressure ndio ambayo inapelekea hata timu kucheza dakika hizo 270 bila kupata goli, kwa sababu kama timu ingekuwa haijapata nafasi, kwangu mimi mbinu za mwalimu zingekuwa zimeshindikana, kwa sababu mwisho wa siku mwalimu anatengeneza mbinu ambayo itapelekea timu kupata nafasi ya kufunga.
200 na ngapi?
Jambo la kufunga hilo ni jambo la mchezaji aliyepata nafasi. Hakuna mwalimu ambaye atakwambia sasa ukipata nafasi funga hivi, kwa sababu haijulikani nafasi yenyewe itakujaje.
Nitakujaje?
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni maarifa ya mchezaji binafsi pindi nafasi inapokuja. Lakini kama timu imekuja na plani na plani ile imeshindwa kuleta nafasi ya kufunga, hapo tunaweza kurudi na kusema kwamba plani ya leo ilikuwa sio nzuri, kwa sababu kama nafasi inapatikana basi plani ilikuwa ni nzuri. Na
Ulisema nafikiri ni asubuhi kama nitakuwa nakumbuka vizuri kwamba wakati mwingine Simba inapata ugumu pale mbele kwa sababu waliopo pale wengi wanatamani kufunga. Kwa hiyo hawapati nafasi ya kutengenezana nafasi.
ya kabisa.
Leo ameongezeka Chama, karudi Bwali ambaye alikosekana katika mchezo wa pili. Kuna mabadiliko yoyote ya ziada ambayo umeona pale, pamoja na kwamba tumeona akuanzishwa mshambuliaji yule
Asilia.
asilia?
Kwangu mimi nadhani mshambuliaji kwa mpira wa sasa hivi, Bwana Mkazuzu na Edgar, ni kwamba siku hizi kuna namba inatajwa au nafasi inatajwa kwa ajili ya kutengeneza umbo, lakini function za nafasi zinaweza zikawa tofauti kutokana na maagizo ya mwalimu. Kwa hiyo unaweza usimuone mtu ambaye umezoea kumuona kama mshambuliaji kiongozi, lakini kuna mtu ambaye amekuwa amepewa jukumu la kufanya yale majukumu ambayo mshambuliaji kiongozi anafanya kulingana na uwezo wake yeye yule mchezaji. Unawezekana ukawa una mshambuliaji kiongozi ambaye ni mzuri sana labda kwa mipira ya vichwa na kupiga mashuti. Leo unamtumia mshambuliaji mwingine, huwezi kuja na plani ile ambayo ungemtumia mchezaji ambaye anani. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kwa kama timu inapitia kipindi ambacho watu inawezekana hawataki kukubali, lakini ni time ambayo inaonesha alert wanahitajika sasa kuanza kutengeneza Simba mpya kwenye vichwa vyao na sio kutumia Simba iliyopita kama sehemu ya kuilinganisha Simba hii iliyopo. Inawezekana kila wakati ukilinganisha unajikuta haufikii.
Mbona mwaka jana tulipoteza hivi hivi.
Ni nyakati za kuanza sasa kutengeneza kwamba tunapaswa kuja na generation na utaratibu mpya kwenye kuendea Simba hiyo, ili pia inaweza ikawasaidia kuweza kuangalia kile ambacho mwalimu anafanya. Kama wataangalia matokeo peke yake, inawezekana wakaendelea kubadilisha walimu, kwa sababu timu ilishafika level ambayo iliseti standard inawezekana ni kubwa sana. Kwa sasa hivi sasa kila ukilinganisha unaona haifikiwi. Kwa hiyo kwangu mimi ni kipindi ambacho ukiangalia miaka 4 nyuma Simba haikuwa hivi. Hii hali ambayo unaiona sasa hivi ndio miaka 4 nyuma Simba ilikuwa nayo. Kwa hiyo kwa hapa katikati ilitengeneza baada ya kutoka kule, na hiyo ilikuwa ni kuhangaika tena baada ya miaka mingine mitatu nyuma ndo wakafikia hii hali ambayo sasa hivi wanalinganisha timu. Kwa hiyo mimi nadhani ni kipindi ambacho timu nyingi huwa zinapitia, na ukizingatia timu za kwetu hapa zinachukua muda mfupi sana kukaa kwenye hiyo level, kwa sababu kila wakati hakuna maingizo mapya kama mbadala wa watu, wanakuwa ni wale wale watu mpaka wamefika mwisho top ndo unaanza tena kutafuta watu wengine.
Kuanza upya. Edgar Kibwana, Pablo Franco bado hajapata kikosi cha kwanza.
Na mimi ndo nashangaa. Nashangaa kwa sababu na benchi la ufundi la makocha ambao wako na timu muda mrefu, na inafikirisha kwamba wale aliokuwa nao namna gani wanamsaidia yeye katika kuhakikisha kwamba anatengeneza first 11 ya ushindani. Na kwa kumbukizi yangu labda Kiemba pamoja Farano atanikumbusha, Franco katika michezo Takriban 10 mpaka 11 iliyopita katumia mifumo zaidi ya mitano tofauti. Kutumia mifumo ni jukumu la mwalimu kwa sababu anataka matokeo.
Yeah.
Na plani inaanzia mazoezini. Si ndio?
Yeah.
Kwamba jamani leo tunacheza pasipokuwa na mshambuliaji asilia. Kagere kaa pembeni, sijui Boko kaa pembeni, ndaanza na Bernard Morrison. Lakini mnapofanya mazoezi wakati huo pia mna jukumu la kuangalia wenzenu pia wanachezaji. Kwamba hii plan tunayoandaa inawezekana 80% ikatupa matokeo. Lakini wenzetu wanachezaje? Defenders wao wanachezaje? Ili kusudi tukicheza na viungo wengi, kwa sababu kucheza na viungo wengi maana yake wanataka possession hiyo ya kwako.
Yeah.
Kwa timu kama Simba ambayo ilikuwa na Chama, Bwalya, Kanuti, Bernard, tunamjua Sako namna ambavyo anaweza kukaa na mpira muda mrefu, kapunguza wachezaji na nini. Kwa mimi naamini plani inaanzia mazoezini. Lakini kwa michezo 11 kutumia mifumo mitano tofauti, wachezaji tofauti, kuna wakati inakufikirisha kwamba mchezaji yupo kwenye momentum nzuri, unakuta mechi inayokuja haanzi, anaanza mwingine. Labda unasema okay, mwalimu kwa sababu ndo anawajua wachezaji wake, anataka mchezaji gani amtumie kwa mechi gani kulingana na namna ambavyo anafanya nao mazoezi. Kwa hiyo inaleta maswali mengi sana kwamba Pablo anataka nini kwa wachezaji hawa waliopo na anakusudia nini. Of course kwa ujumla anataka ushindi, lakini kwa namna gani anawatumia hawa wachezaji, namna gani benchi la ufundi linakuwa na muunganiko wa mawasiliano kwenye kutengeneza timu, kwamba Matola akasema hapana, kwenye hii mechi kwa namna defenders wa Kagera wanavyocheza, kwa uzoefu wangu, kwa sababu labda timu yao haijabadilika sana, hapa akianza Medi pamoja na fulani na fulani, inaweza ikawa rahisi kwa Medi kuweza kupata nafasi nyingi katika.
Unaiona nguvu ya msaidizi Matola kwa Franco hiyo?
Ndo ambacho kinanifikirisha kwamba inawezekana mwalimu ni ana kiburi, anaamini katika kile ambacho anakiamini kwamba hapana, mimi ndo head coach, ndiye naifanya maamuzi ya mwisho, it's okay. Wakati mwingine anaona hawa wanaomsaidia labda hapana, hawajaweza kumshawishi katika kutengeneza mbinu zake, lakini matokeo ndio yatakayomhukumu Pablo. Yaani mwisho wa siku matokeo ndio ambayo yatakayomhukumu Pablo. Lakini ukija kwenye mizania mingine ya namna ambavyo Simba ilivyo, Kiemba kazungumza vizuri sana kwamba mkishapata mafanikio kwa miaka 4 kuelekea miaka 5, lazima kama viongozi muanze build up taratibu ya kujenga timu ambayo itakuwa ina uwezo wa kushindana katika level ile ile. Sio msaafu kwamba wewe utaendelea kushinda milele, utachukua vikombe milele. Hapana. Lakini pia sio dhambi ukiendelea kufanya hivyo kulingana na mipango yako.
Yeah.
Kwa hiyo naamini ni bad day in office, bado wana siku mbaya kazini, wana kikosi cha ushindani, wana wachezaji wazuri sana. Ni wao kukaa chini, kutafakari, kuangalia namna gani ambavyo michezo ilisalia. Amemsikia meneja wa kitengo cha mawasiliano cha Simba, kuna michezo 17, lakini wanaiendeaje michezo 17 na wakati huo wale ambao wanashindana nao
Yani issue sio michezo 17.
hawako.
Unashindana naye yuko wapi?
Hao wengine pia wakati wao wanafikiria 17, wengine pia nao wapo pia katika race ya kutaka kupata matokeo.